Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanamuziki nguli wa Bongo Flava, wengi wakimsemea kwamba ni mmoja wa waanzilishi wa muziki wa kizazi kipya, yaani Bongo Flava. Huyu ni Abdul Sykes. Wengi wanamjua kama Dully Sykes, lakini majina yake kamili ni Abdul Sykes. Alizaliwa Disemba 4 mwaka 1980. Ni mwanamuziki kutoka hapa nchini Tanzania. Anakadiriwa kuwa miongoni mwa waanzilishi wa muziki wa kizazi kipya wa Tanzania maarufu kama Bongo Flava. Dully Sykes ni mjukuu wa Abdullah Sykes, mwanaharakati wa kudai uhuru wa Tanganyika. Dully Sykes amepata elimu yake ya msingi na sekondari, lakini aliishia kidato cha pili tu. Dully Sykes anajulikana kwa nyimbo zake maarufu zitokanazo na matukio ya kweli kama Historia ya Kweli, Julieta, Lea na Salome. Kufuatia kutolewa kwa albamu yake ya kwanza Historia ya Kweli mwaka 2003, Sykes ameendelea kubaki katika chati za juu za muziki wa Tanzania akishirikiana na wasanii wakubwa wa muziki kutoka nchini Tanzania kama Harmonize na Marioo. Ni miaka kadhaa amefanikiwa kudumu katika tasnia ya Bongo Flava, kipindi ambacho wameibuka wasanii wengi wa muziki huo na kushindwa kuhimili vishindo na kuamua kuachana na sanaa hiyo. Wakati anaanza muziki huo ilikuwa ngumu enzi hizo. Studio kali zilizotamba zilikuwa ni Bongo Records, Mika Mwamba na MJ Records chini ya mkali Joachim Kimario. Upinzani ulikuwa mkubwa, wasanii walikuwa wakipishana studio na kumbi mbalimbali za starehe, wakiwa wamebeba mabegi mgongoni yaliyojaa kazi zao mbalimbali, lengo likiwa ama kupata show au nyimbo zao kusikilizwa redioni. Kiuhalisia, wasanii wengi hupendelea kutumia majina ya nickname kama vile Diamond Platnumz, Harmonize, Marioo na wengine wengi. Hii imekuwa tofauti kwa Abdul Sykes, kwani aliamua kutumia jina lake halisi alilopewa na bibi yake katika tasnia ya muziki, huku watu wengi wakimpatia majina mengi ya nickname kama vile Mr. Misifa au Mr. Chick. Dully amekuwa msanii ambaye hadi sasa bado anaendelea kuzienzi nyimbo zake za nyuma, kwani amekuwa na tabia ya kurudia nyimbo zake za nyuma, lakini kwa kutoa katika maadhi ya kisasa zaidi. Dully Sykes alifanikiwa kutoa nyimbo mbalimbali ikiwemo Bongo Flava, Baby Candy, Shikide, Handsome, Action, Bombardier, Nipagawishe, Hunifahamu, Hai na nyimbo nyinginezo nyingi ambazo zilimfanya kushika chati kubwa na kuwa miongoni mwa wasanii waliojulikana sana kwa watu. Hadi hivi sasa Dully Sykes anaendelea na muziki, kwani ameweza kushirikiana na wanamuziki wa kizazi kipya ikiwemo Maua Sama kwenye nyimbo Inaanzaje, Lomi Music, Señorita, Dully Sykes na Harmonize, Kadamshi, Dully Sykes pamoja na Kusa, Dudu, Dully Sykes pamoja na Young Lunya na Yami, Raha Tunda na nyinginezo nyingi ambazo zimeendelea kumfanya kuwa kwenye chati ya muziki wa Bongo Flava. Wasanii wengi wameendelea kutoa albamu mbalimbali, lakini hii imekuwa tofauti kwa msanii huyu, kwani kwa mara ya mwisho alitoa albamu yake mwaka 2005. Kutokana na kujihusisha katika tasnia ya muziki na kuwa sana vinywani mwa watu, Dully Sykes aliweza kufanikiwa kushinda na kuchaguliwa katika tuzo mbalimbali kwa miaka tofauti. Mwaka 2011 alishinda tuzo za Tanzania Music Award katika kipengele cha Best Video and Best Raga Dance Hall Song katika nyimbo ya Action aliyoshirikishwa na Tini pamoja na Mangwea. Mwaka 2012 alishinda tuzo katika tuzo za Tanzania Music Award nyimbo ya Maneno Maneno aliyomshirikisha Queen Darleen. Mwaka 2004 alichaguliwa kushiriki tuzo ya Tanzania Music Award katika kipengele cha Best Hip Hop Album ambayo ni Handsome. Mwaka 2007 alichaguliwa kushiriki tuzo za Tanzania Music Award katika kipengele cha Best Collaboration ambayo nyimbo ni Dhahabu aliyomshirikisha Mr. Blue pamoja na Jocelyn. Mwaka 2008 alichaguliwa kushiriki tuzo za Tanzania Music Award katika kipengele cha Best Reggae Nyimbo ya Baby Candy. Mwaka 2010 alichaguliwa tena katika tuzo za Tanzania Music Award katika kipengele cha Best Raga, nyimbo ya Shikide. Pia mwaka 2012 alichaguliwa tena katika tuzo za Tanzania Music Award katika kipengele cha Best Male Artist, Best Video katika nyimbo ya Bongo Flava, Best Afro Pop Song katika nyimbo hiyo hiyo ya Bongo Flava. Dully Sykes ni baba mwenye watoto 6, huku kila mmoja akiwa na mama yake, lakini hadi sasa msanii huyo hana mke na anaishi na mzazi wake ambaye ni mama yake. Katika kuwataja marijendi wa Bongo Flava, wakongwe wa Bongo Flava, huwezi kumwacha Dully Sykes kwa sababu ni msanii aliyeanza tangu enzi hizo na kuweza kuwainua vijana mbalimbali. Hii imeweza kumsaidia kuendelea kubaki kwenye chati, na huyo ndiye msanii mkongwe sana katika tasnia ya Bongo Flava. Na hiyo ndiyo historia ya mwanamuziki nguli Regent kama Regent Abduli Sykes, wengi wao wakimjua kama Dully Sykes au Mr. Misifa. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.